Hello Tanzania, habarini wakulima na wadau wa kilimo, karibuni sana. Hii ni Kilimo Smart Project. Tunaendelea kutembelea mashamba mbalimbali kwa ajili ya kutoa ushauri namna ya kufanya kilimo kwa ufanisi zaidi. Hatupo mbali na Dar es Salaam, tupo Kibamba hapa, na kama unavyoweza kuona tupo katika shamba la mahindi. Ni moja ya mbegu ambazo zinafanya vizuri, mbegu inaitwa Aminika. Ni mbegu inayotoka kwenye kampuni ya West Seed Company Limited kutoka Kenya. Na mahindi yetu kama unavyoyaona yamefanya vizuri, na mpaka hapa yalipofikia hatujaweka mbolea ya aina yoyote, na matumaini yetu ni makubwa sana kulingana na hali ya hewa jinsi ilivyo. Na hapa sasa tunajiandaa kwa ajili ya kuweka mbolea kwa ajili ya kubebeshea. Na tutaweka mbolea yenye kiwango kikubwa cha calcium ili mahindi yaweze kubeba vizuri na yaweze kuzaa kwa wingi zaidi. Shamba ndo hili kama unavyoweza kuliona, tangu mahindi haya yamepandwa hamna mbolea ambayo imewekwa hapa. Na moja ya changamoto ambayo tumeweza kuibaini ni hawa stem borers. Stem borers wameweza kushambulia au viwavi jeshi waliingia, lakini tumewadhibiti kwa kutumia dawa gani? Tumetumia dawa aina ya Snow Tiger Chlorofenap. Imefanya vizuri na kwa kweli wamekufa, na mimea yetu inaendelea vizuri kustawi na kuendelea kukua bila shida yoyote. Karibu sana KSP, tupo kwa ajili yako mkulima, kwa ajili ya kukupa ushauri na mbinu bora za kufanya kilimo biashara. Karibu sana, see you next time.
Shamba kubwa sana ile. Maji hapo eh? Kama maji hapo tia nyanya, hiyo ni sehemu yake sahihi.
Basi ngoja tuangalie tukivuna mahindi. Nyanya zinaweza kupigwa majira ya vuli au hazina msimu nyanya?
Sasa sikia. Unaona ukitoa mahindi,
Nyanya kila
Tunaweka nyanya.
piga nyanya. Mwezi wa ngapi ule ndo nyanya inakuwaga hivi sasa.
yani hapa hamna kulala.
Au ungeweza kuilima wakati wa mvua, yani wakati ile mvua inanyesha unatoa nyanya.
Sasa.
Nyanya kipindi kile inakuwaga ni adimu ile mbaya mzee.